Haki ya mwizi ni kupelekwa mahakamani kama ushahidi upo, hakimu akiridhika kwamba kweli huyu alitenda kosa hili, liwe la mwizi au kosa lingine lolote, atapewa adhabu na nani? Na hakimu. Kamwe polisi haruhusiwi kumwadhibu mtu, lakini hata we mwananchi huruhusiwi kumwadhibu mtu kwa kosa lolote alilolitenda. Kwa mantiki hiyo, nawakumbusha sasa, kuna tatizo la kujichukulia sheria mkononi. Unamuhisi huyu mtu kaiba pikipiki, mnaenda mnapiga, mnaua, mnamvunja kiungo cha mguu, mnamvunja mkono, mnamvunja au mnamfuatia maumivu ya aina yoyote. Hairuhusiwi, sheria inafanyaje? Inakataza. Siku mkiua mtu, maana hilo ni kosa kubwa sana. Mtaona mimi nimeingia hapa na timu yangu, naanza kuwasaka wale waliomuua. Sasa kwenye kusakasaka humo, tunamjua Kipanga eh? Yule anayedaka kuku akikosa kifaranga anaondoka na nini? Haya yanaweza yakatokea, si ndio? Kwa hiyo tukubaliane kwamba akitokea mwizi tumkamate, tupeleke polisi, tushirikiane na polisi hao waliopo, wale waaminifu, si wengine sio waaminifu eh? Mmeniambia hapa kuna watu wamesema polisi sio waaminifu na imani sio wote, kama walivyo wananchi nao. Kwani wananchi wote ni wezi wa pikipiki? Wengine sio wezi, si ndio? Kwa hiyo tushirikiane na polisi wale walio waaminifu, tumkamate huyu mtu, tutengeneze ushahidi, tumpeleke mahakamani. Hakimu akiridhika, huyo mtu afungwe.